Amemunguza katika mkono pasi, donda hili. Alikuwa bila shaka atakuwa alikuwa anapiga pasi.
Wakati dunia ikiwa kwenye vita dhidi ya ukatili, bado inatajwa kuwa ukatili dhidi ya watoto unaanzia kwenye ngazi ya familia, na huku wazazi ama walezi wakiona ni sehemu ya adhabu anayostahili mtoto pindi anapokosea bila kuangalia ni madhara gani mtoto anaweza kuyapata. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu wawili akiwemo mama wa kambo ambaye ni mwalimu katika skuli ya msingi ya Kiembe Samaki huko uwanja wa ndege Kisima Mbaazi mjini Unguja, wadaiwa kumchoma pasi ya moto mtoto mkononi, kumng'ata meno usoni pamoja na mkononi na kumcharaza fimbo za usoni, huku akidai kuwa ni mkaidi na asikilize amri anazopewa nyumbani kwao. Akizungumza kwa masikitiko na uchungu aliyokuwa nayo mtoto anayejulikana kwa jina la Jafar Mustafa Makame ambaye ni mwanafunzi wa skuli ya msingi Kiembe Samaki A darasa la 6, anaelezea jinsi alivyofanyiwa na mama yake pamoja na mama mdogo.
Haya hapa moto na kutafuna kanifanyia mama mdogo, bakora hizi huku kichwani kanifanyia mama. Ndo nilipoenda tuition mwalimu wangu Teacher Bazaki ndo kanileta hadi kwa nani Bi Hamisa, ndo nikamwelezea, ndo tukaja huku. Kama kaniambia kitu nisifanye, nikifanya. Kama jana kaniambia kimaliza kufua nikoshe choo, kishamaliza kuosha choo nile nisitoke nikae ndani. Nilipomaliza kufua nikafanya kazi aloniambia, nikala, nikakaa kidogo ndani, nikatoka nje, nachia kama nacheza pale nje, ndo Anko Sefu akafungua mlango kwake, nikaingia, akamuuliza kina Sumaiya wapo, akaniambia ehe, ndo nikaenda nikawa tunacheza zana saa 10 ilikuwa ishaaziniwa, tukawa tunacheza mule. Tulivyokuwa tunacheza nikarudi nyumbani kabla ya azana, mlango ulikuwa umefungwa. Nikaenda kwa mama mdogo, kwa bibi, mama mkubwa, kanipa funguo, nikaja nikafungua, na mlango wa ndani pia ulifungwa. Nikachukua kiti nikaufungua, mama mdogo akaja akaniambia, we mamako kakwambiaje? Kamwambia, akaniambia nisitoke. Umefanya nini? Nimetoka. Akaanza kunikaba, kanikaba namkamata, akaenda jikoni na mie kanikamata mkono, akawa akachukua kiberiti anawasha, anataka kuniunguza ule mkono wake, nakuwa namkamata, akawa ananitafuna humu mikononi, mikononi kanitafuna mara tatu. Alipoona kiberiti kinazimika,
Ndio akachukua na pasi akampiga. Baada ya kumpiga ile pasi la mkono, akamtafuna na meno ya shavu, maana imeotea. Maana imeotea kusema kweli.
akaenda ukumbini, akachukua pasi, alikuwa anapiga nguo pasi, akachukua pasi akataka kuniunguza, nikamkamata ule mkono wake wenye pasi, akanitafuna shavuni. Aliponitafuna shavuni, bado ule mkono namkamata, ile pasi akafanya kama kunipitishia pale, nimwachie, nikamwachia, ndo akaja huku kama kanipitishia hivi, akaniambia niende zangu ndani nikakoge. Shamaliza kukoga niende zangu tuition, akaniambia na bado. Nikakaa nikafanya kazi zangu za ndani, kama nimetandika, nimekunja nguo, nikatoa nguo hizi hapa ambazo ndo za jioni, nikaweka, nataka kwenda kukoga, ndo akarudi mama. Mama akaniambia umefanya nini? Nikamwambia nimetoka. Mama mdogo kakupiga? Nikamwambia ehe. Mama akaenda akamuuliza mama mdogo, huyu karudi saa ngapi? Mama mdogo akamwambia karudi saa hivi. Mama akaniambia kama umerudi saa hivi na mimi nakupiga. Kachukua bakora ya mwanzo kanipiga, imekatika. Bakora ya pili ndo kwanza kanipiga huku shingoni. Aliponipiga shingoni ndo kaja kanipiga huku kichwani na hapa pia, kama kwa nini ligozi ndo likabambuka.
Akizungumza tukio hilo la kusikitisha, Bi Mkubwa Haji Hassan, mwenyekiti wa baraza la watoto wilaya ya Magharibi B, amesema imefika wakati kwa wazee kubadilika katika kuwalea watoto kwa uzuri ili kuondokana na unyanyasaji unaofanywa kila siku dhidi ya wanawake na watoto.
Kusema la ukweli, nimesikitishwa sana kutokana na tukio hilo la mtoto ambaye ameunguzwa moto, ametafunwa, ambaye ana umri wa miaka 12. Sio jambo zuri, kiukweli inasikitisha sana. Kiupande wangu mimi nawashauri wazee, hususan wazee wa kike, tuwalee vizuri watoto, hata ikawa si watoto wetu wa kuwazaa, watoto wa kufikia, lakini pia ni watoto na wanastahili kupewa malezi yaliokuwa mazuri na ni bora, si kuwanyanyasa. Tukiangalia jana tumetoka katika siku ya wanawake, lakini jana ndo siku hiyo hiyo ambayo mtoto huyo ameletwa, amezalilishwa, amepigwa mapasi, ametafunwa, amepigwa mikwaju. Mimi nawashauri tu wazee wa kike, Sio vizuri kufanya hivyo. Tuwalee vizuri, tuwalee watoto vizuri, maana mtoto ndio taifa la kesho. Mtoto na yeye anastahili kupewa haki zake za msingi ili baadaye awe mtoto mzuri, awe ni kiongozi katika jamii.
KTV imemtafuta mratibu wa shehia ili kuweza kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na amelizungumzia tukio hilo kutokea katika shehia yake.
Mtoto ameletwa hapa, mtoto ameunguzwa pasi katika mkono, anadonda, ametafunwa meno shavuni, amepigwa uso wote umevimba, ina maana amepigwa bakora ndani ya uso. Amesukumwa kwa alivyonielezea mwenyewe, mdomo umepasuka. Kwa kweli hili swala lilinisikitisha na likanihuzunisha sana. Maana hasira yangu, laitani huyo mama angekuwa naye mkononi, saizi na mimi nishafungwa. Ni mama huyo mtoto anakaa na mama kambo kusema kweli. Mama wa kambo, kuna mtoto mwingine ndani mwari ambaye ndo mwenye kukaa ndani ya nyumba, yeye mwenyewe akaenda kazini. Sasa huyo mtoto mwari ambaye ndio alilofanya hilo tukio, lakini juu ya kufanya hilo tukio kamunguza pasi. Kwa sababu ana picha yake imejieleza wenyewe, kaeleza kila kitu, kamunguza pasi. Baada ya kushakumunguza pasi, kamkaba roho, ina maana kamkaba roho, ina maana akakusudia nini? Kusikumua. Au vipi? Kakusudia kumuua mtoto katika papatu papatu, kujipapatua roho, ndio akamunguza pasi. Mumunguza pasi, kamtafuna meno. Umeona? Sasa baada ya mama akambo kuja, ilikuwa akimkuta yule mtoto analia au ana matatizo, ilikuwa amhoji au amwangalie. Lakini baada ya mama akambo kufika yeye akauliza analilia nini? Na alikwenda nje sio, akamtandika na makwaju ya kichwa. Kweli ndio vizuri hivyo?
Tulibahatika kufika katika eneo la tukio ambapo mtoto huyo anapoishi na hali ilikuwa hivi.
Mimi kama mlezi wa hawa watoto wote wawili siwezi kutoa maelezo ya aina yoyote kwa sababu hili swala liko kwenye mikono ya sheria. Huu moyo wangu unaniuma kwa hili tatizo lilivyopokelewa. Si unajua binadamu tulivyo, kwa lilivyopokelewa, kinyume yake tofauti na lilivyo. Kwa hiyo naona siwezi kujibu lolote. Mimi mwenyewe hapa mnaponiona ni mgonjwa, nisije nikaanguka nikatafuta mengine bure. Hizi habari zilivyokwenda ni sivyo na zilivyopokelewa. Shanifahamu. Kama na nyinyi waandishi wa habari pia mnakuwa mnatakiwa na busara, muone nisubirini litakapokuwa, baadaye tena tutakuja kuzungumza lilivyofikia.
Na ndo sikiliza.
Siwezi kukujibu lolote kwa sababu tayari sheria hii habari iko kwenye mikono ya sheria.
Mtoto Jafar amechukuliwa na maafisa wa ustawi wa jamii kutoka wilaya ya Magharibi B na kumpeleka hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kupatiwa matibabu, na tulikutana na Biaza ambaye ni afisa ustawi wilaya na alikataa kata kata na kusema kuwa yeye sio msemaji na akatuagiza tufike ustawi wa jamii na kuwa tutapata taarifa zote kuhusiana na tukio hilo huko. Mpaka KTV TZ tunaondoka katika jengo la ustawi wa jamii Vuga, hatukupata ushirikiano wowote ule kutoka kwa maafisa ustawi. Kwa maoni na ushauri tutumie chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.